Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo.
Leo.
Na ijulikane leo.
Leo.
Sio kesho, leo.
Leo.
Sio kesho, leo.
Leo.
Sio kesho, leo.
Leo.
Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Tunayo somo ambapo ina kichwa kifupi kinachosema tazama wana ndio urithi wa Bwana.
Amen. Amen.
Na uzao wa tumbo ni thawabu.
Amen.
Tazama wana ndio urithi wa Bwana.
Amen.
Na uzao wa tumbo ni thawabu.
Amina.
Kitabu cha Zaburi, Zaburi 127 na mstari wake wa 3 tutasoma.
Kitabu cha Zaburi ya 127 na mstari wake wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Kupitia ibada ya leo tunaangazia uzao wa mwanamke.
Amen.
Yaani ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Amen.
Ambapo tunakomboa familia upande wa baba na upande wa mama.
Amen.
Lakini sasa tunaanza kuona ya kwamba wa uzao wa mwanamke ni thawabu.
Amen. Amina.
Uzao wa tumbo nao ni urithi kwa Bwana.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ambapo Mungu anataka kuurithisha uzao huo.
Amen.
Urithi wake.
Amina.
Waweze kutawala duniani.
Amen.
Na mbinguni pia.
Amen.
Pigie Yesu makofi ambayo ni makubwa zaidi. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Ibrahimu alipata ahadi mbili za uzao wakati alipokuwa akichelewa kuzaa.
Amen. Amen.
Ahadi yake ya kwanza kwenye Mwanzo sura ile ya 13 na mstari wa 16, ya kwamba uzao wake
Ndio. Yes. Amen.
utakuwa kama mavumbi ya ardhi.
Amen.
Jambo ambalo tukiliangazia kwenye maandiko, tunaona si jambo nzuri sana.
Amen. Amina.
Mwanzo 13:16 tusome.
Mwanzo 13 na mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na uzao wako utafanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu.
Rudia tena.
Mwanzo sura ya 16 na mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Ndio.
Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa wale wasomaji wa Biblia, watakumbuka kwenye Mwanzo ile sura ya 3,
Amen. Amen.
kati ya laana ambayo Mungu alimlaani nyoka.
Amen.
Alimwambia mavumbi yatakuwa chakula chako.
Yes.
Na kwa tumbo utakwenda.
Amen.
Ndio ilikuwa laana.
Amina.
Kama Adamu, amini, kama Kama Ibrahimu anapewa ahadi ya kuzaa watoto ambao watakuwa kama mavumbi.
Amen. Amen.
Manake ni watoto watakaoishi chini ya laana pia.
Amina.
Sema amina. Mwanzo 3 na mstari wa 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 13, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya?
Ndiyo.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote walioko, kuliko wanyama wote, na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndiyo.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Laana ya nani huyo? Ni nyoka. Umelaaniwa kwa sababu umemdanganya mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu umefanya haya.
Amina.
Sema amina. Umelaaniwa kuliko wanyama wote wa mwituni.
Amen.
Kwa tumbo utakwenda.
Ndiyo.
Tumbo gani? Hivi awali nyoka alikuwa na miguu, kwamba alipolaaniwa miguu ikakatika? Mbona Adamu kama alilaaniwa kwa sababu ya kula tunda meno yangeng'oka mdomoni?
Amen.
Abaki kibogoyo.
Amina.
Laana ya nyoka, atatembea tumbo.
Amen.
Kwa tumbo.
Yes.
Manake ni matumbo ya aina mbili.
Amen.
Tumbo la kwanza ni tumbo la uzazi.
Amen.
La mwanamke.
Amina.
Na tumbo la pili ni njaa.
Ndio. Amen.
Ambapo kupitia njaa shetani atafanya maafa, watu kwa njaa watafanya mambo makubwa sana.
Ndio. Amen.
Wengine watauana.
Amina.
Wengine watazulumiana.
Amen.
Wengine watajeruhiana.
Amina.
Kwa sababu ya njaa.
Amen.
Kwa tumbo utakwenda.
Yes.
Mwenendo wako utakuwa ni tumbo.
Amen.
Siku zote pigo la adui ni njaa.
Amen.
Adui muombee njaa.
Amina.
Atakuja kutafuta kupiga magoti kwenye mlango wako wa nyumba.
Amen.
Kwa tumbo utakwenda.
Amen.
Manake udhaifu wa njaa ndimo utakamopitia.
Yes. Amen.
Katika maandiko matakatifu, Adamu, sema amina, alianguka kwa sababu ya njaa.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Chakula.
Amina.
Matunda yote unaweza ukayala, ila ya mti wa katikati usiale, wala usiaguse.
Amen. Amen. Amen.
Naye alipoingia kuiala, kilichosababisha avunje amri ya Mungu ni kula.
Ndio. Amen. Amina.
Ni tumbo.
Amen.
Kwa sababu njaa ndiyo iliyokusababishia kuvunja amri.
Amen.
Shetani amepewa nafasi au mamlaka ya kupitia umo.
Amen.
Kwenye tumbo.
Amina.
Katika Agano Jipya,
Ndio.
Kristo ambaye ndiye Adamu wa pili, alipopewa nafasi ya kufunga siku 40, alipambana na tumbo.
Amen. Amen. Amina.
Alipokuja joka yule yule, ili aweze kumpa mtihani aliyompa Adamu pale wa chakula.
Ndio. Amen.
Sasa hakuja tena kwa matunda.
Hapana.
Alikuja kwa mkate.
Amen.
Chakula.
Amina.
Badilisha jiwe.
Yes.
Kama we ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate.
Amen. Amen.
Ule.
Amina.
Ilikuwa ni njaa. Biblia inasema baada ya siku 39, Kristo akaona njaa.
Amen. Amen.
Mjaribu akamjia.
Amen.
Kama we kweli ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate ule.
Ndio. Amen.
Kati ya mambo ambayo shetani alikuwa hana uhakika nayo, ni uwepo wa Kristo.
Amen. Amina.
Duniani.
Amen.
Kwa sababu alishachinja watoto wengi huko nyuma.
Amina.
Kutokea kipindi cha Musa, kutokea kipindi cha Herode, watoto wote walipozaliwa wanapomtafuta Kristo, aliua watoto wote.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo alikuwa haoni kama kuna muujiza wa Kristo tena kutokea.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anajeka, kama kweli wewe ndio mwana wa Mungu, Embu kwanza badilisha jiwe liwe mkate.
Amen. Amina.
Yesu asema imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake.
Yes. Amen.
Ni kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Tutaishi.
Amen.
Yesu akamshinda kwenye eneo la njaa.
Amina.
Watu wengi wamejikwaa sana kwenye eneo la njaa.
Amen.
Sio akina mama, sio mabinti, sio vijana, sio kina baba, sio wazee.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Njaa ilimfanya Esau akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Yes.
Ametoka shambani, ametoka kuwinda.
Amen.
Anarudi nyumbani, yuko hoi, amechoka, ana njaa.
Amina.
Akamwambia Yakobo, nipe mimi chakula cha dengu nile kwa sababu ninazimia.
Yes. Amen.
Yakobo asema, siwezi kukupa chakula.
Amen.
Mimi ni mkulima.
Amina.
Wewe ni muwindaji.
Amina.
Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
Amen.
Kwa sababu wewe ni muwindaji, nenda kapike mawindo yako ule.
Ndio. Amen.
Mimi ni mkulima.
Amina.
Acha niendelee kula maharage yangu.
Amina.
Mimi nazimia. Au kama unataka chakula changu, umeamua utoke kwenye mawindo yako, kwenye nafasi yako, kwenye himaya yako, kwenye kibali, kwenye eneo lako la kuishi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Wewe unaishi kwa mawindo.
Ndio.
Sasa umeamua uchepuke uje uishi kwa chakula changu cha dengu.
Amen. Amen.
Niuzie na haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Kila mmoja wetu, Mwenyezi Mungu amempa eneo lake.
Ndio. Amen.
Ambalo ndilo ana nguvu katika hilo eneo.
Amina.
Na baraka zake na mkate wake utatoka kwenye eneo la kwake.
Amen.
Ukitaka kula kwa upande wa mtu mwingine, unaweza kujikuta unauza haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Amen.
Unataka kula ambacho hujalima.
Amina.
Unataka kukusanya, kuvuna mahali hujapanda.
Amen.
Utagharamika.
Yes.
Hakuna kitu cha bure duniani.
Amen.
Msaada wowote unaopewa nyuma yake kuna jambo.
Amen.
Hawaniitikia hawa watu.
Amina.
Simama katika nafasi yako.
Amen.
Fanya kile Mungu alichokuitia.
Ndio.
Kuna riziki yako kwenye hilo eneo.
Amen.
Njaa ndio ilikuwa sababu kubwa ya Adamu kuanguka.
Yes. Amen. Amina.
Na shetani akapewa mamlaka kwenye hilo eneo.
Amen.
Asema kwa tumbo utakwenda.
Amen.
Na mavumbi yatakuwa chakula chako.
Amen.
Sasa laana ya mwanamke, asubuhi tuligusia, ilikuwa na mambo matatu.
Yes. Amen.
Jambo la kwanza ilikuwa ni kupata uchungu.
Amen.
Uchungu ni sema una maeneo mangapi? Mawili.
Amen.
Eneo la kwanza ni uchungu wa moyo.
Amen.
Eneo la pili ni uchungu wa mzunguko wa kila mwezi.
Amen.
Wakati mzunguko wa kila mwezi wa masika kuna uchungu fulani ambao mwanamke ambao anaupata.
Amina.
Sema amina radi.
Amina.
Na hapo ndipo wanaume wanapopotezea nguvu zao.
Amen.
Kwa majina naitwa Daniel Tenson. Tangu 2000.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Shuhuda yangu ni tangu 2018 nilikuwa nasumbuliwa na jiwe kwenye figo.
Kwamba toka 2018 ulienda ukapima ukaambiwa kwamba figo yako kuna jiwe kwenye figo.
2018 Amen. Baada ya meza ya Bwana Jumapili iliyopita, nilipotoka hapa siku Jumatatu, Jumanne nikaenda kwenye vipimo tena.
Ndio.
Nilipoenda kupimwa vipimo ultrasound, wakapima upande figo ya kulia, wakapima figo tena ya kushoto. Naona wanarudia rudia.
Ndio.
Wanarudia kulia kushoto, kulia kushoto.
Nini katokea?
Wakapima na kwenye kitovu. Hawakupata kitu. Wakaniambia, bwana, hapa sisi hatuoni jiwe tena kwenye figo.
Figo limepotea.
Jiwe kwenye figo limepotea.
Ukawa umepona kabisa.
Umepona kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Aida Kajubili, nimetokea Dodoma.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza, mwanangu alikuwa anaumwa sana India, alifanywa operation.
Ilikuwa ni operation ya nini?
Walikuwa niko lakini walimtoboa hapa. Baadaye dokta akasema ameshindwa, hawezi tena kumhudumia, rudi Tanzania.
Kwa hiyo kwenye koo ilikuwa ni shida nini mpaka akaamua kumfanyia operation?
Anapata uvimbe kwenye koo. Kwa hiyo sasa alipoenda check up yule dokta akamwambia nakufanyia upasuaji tena, sikutolei uchafu mdomoni na kutobolea hapa.
Alikuwa na uvimbe kwenye koo.
Baada ya kumtoboa akawa anahemea hapa, anatolea makozi hapa, kila kitu ni hapa.
Kwa maana yake ilikuwa ni masters kama kansa ya koo.
Lakini kansa hana. Lakini baadaye dokta akamwambia kwamba mimi nimeshindwa, siwezi kukuhudumia, urudi Tanzania.
Ila kulikuwa na uvimbe.
Sasa baada ya kusema hapo, mimi ndo nikachukua hatua kutoka Dodoma. Mimi naishi Dodoma.
Sawa.
Nikatoka Dodoma nikaja mahali hapa.
Ngomeni.
Nilipofika mahali hapa nikakutana, nikachukua fomu ile na bahasha sadaka ya ufungulivu. Nikaa natoa sadaka naandika jina lake.
Ndio.
Kila nikija hapa natoa sadaka naandika jina lake.
Nini kimetokea?
Hakika Bwana amemtendea, amemponya na amesharudi Tanzania, ni mzima na anao.
Kapona kabisa.
Amen.
Wewe hebu nyanyuka tena kwenye kiti.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Diana Paulo na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namshuhudia dadangu kijijini Bukoba. Alikuwa mjamzito, akawa ameenda kujifungua hospitali. Alipojifungua hospitali, jifungua kwa operation, mtoto akalia mara moja tu. Alipolia mara moja akakata kauli.
Mtoto akakata kauli.
Ndiyo.
Maana akawa amekufa sasa.
Ama akawa amekufa.
Yaani alipolia tu mara moja kanyamaza kimya.
Ndiyo.
Hatikisiki wala hapumui.
Ndiyo. Wakampeleka oksijeni. Walipompeleka oksijeni, mimi nilikuwa niko nyumbani kijijini hapo. Nilipokuwa kijijini, mume wake akaja akasema kwa sababu hii mimba mtoto aliyetoka alifariki, alipojifungua naye akawa amefariki.
Kwamba alibeba ujauzito.
Akajifungua mtoto akafariki.
Alafu akabeba tena wa pili.
Alipobeba tena mimba ya pili na mtoto akawa amekata kauli.
Alipojifungua tu.
Ndiyo.
Kama yule yule wa mwanzo.
Lakini hapa nilikuwa natoa sadaka kufunguliwa kwa ajili yake. Nilipofika nyumbani usiku, nikamwambia shemeji, wala usisumbuke. Mimi Yesu wangu wa kuhani Musa naye mwabudu hajawahi kushindwa. Anarejesha uhai. Nikashika hiki kitambaa Cha kutoka madhabahuni.
Cha kutoka madhabahuni. Sawa.
Nikaomba. Nilipoomba nikamwona kuhani Musa ametua pale nyumbani.
Wewe. Ongeza, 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 ongeza. Amina. Kofi mazito. Yes. Yaani umeshika tu kitambaa cha kutoka madhabahuni chenye picha ya kuhani.
Kitambaa hiki Ndio.
Ukamwona ametua pale.
Ametua nyumbani. Alipotua nyumbani wakaja watesi watatu. Wakaniambia mbona fuatia fuatia mama ambaye kuhusu? Nikamwambia mimi sio mimi, ni Yesu wa Ngomeni. Yesu akashuka, nikaona wingu jeupe hivi. Akaanza kuwatembezea upanga kwa nyumba.
Yes! Hebu chapa chapa chapa. Amina. Nyanyuka na kigelegele kikubwa. Amina.
Alipomaliza asubuhi napigiwa simu, naambiwa mtoto anapumua, analia, yuko hai.
Ungekuwa unaelewa mpaka kule nje, ndio zingekuwa nyingi. Yes! Ngomeni, ndio hayo hai. Amina. Amina. Amina.
Yesu wa Ngomeni anatisha. Dada nikamwambia, akasema mimi sikupi sadaka ya nini? Mimi nataka nije huko Dar es Salaam nimuone kuhani Musa ni nani. Nikamwambia hata ukija, nikawachia nani kwenye TV. Nikamwambia nyie wekeni TV. Kwa hiyo pale imefanyika baraka, wote anamwangalia kuhani Musa.
Na mtoto amepona.
Na ni mzima kabisa.
Kama yuko hai.
Na ananyonya ni mzima.
Ungeongeza tena kelele nyingine kubwa. Chapa na makofi yenye ujazo. Piga tena amina nyingine zito.
Shuhuda ya pili. Namshukuru Mungu nilipokanyaga mara ya kwanza hapa Ngomeni, nikawa nimeibiwa simu.
Ngomeni.
Nikaja tena wapi, sikukata tamaa.
Ndio.
Baba akasema pokea muujiza wa simu. Sasa mimi nikasema sina kazi, napataje hiyo simu?
Sawa.
Lakini baba akasema wanaume msio wabaili.
Mkipata hela wapeni wake zenu. Mume wangu namshukuru sana, my sweetheart. Amenunulia simu ya
Wamama vigelegele havipo. Wababa hiyo miruzi imeenda wapi? Hebu ngoja kwanza, tikisa mwanaume mmoja ambaye mruzi mbona upigi? Inawezekana uje kuitwa sita tata siku moja, lakini piga mruzi hivyo hivyo. Yaani Bwana aliposema kwamba pokea muujiza.
Pokea, mimi nilipokea kwa nguvu. Kwa sababu simu yangu ilikuwa gharama ile ile na amenunulia ile ile.
Ukapata simu ile ile.
Ile ya gharama, yani ile ilikuwa Vivo lakini imenunua Samsung.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Tena mina nyingine zipo.
Ushuhuda wa tatu. Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Ndio.
Nataka niwaonye wanawake wenzangu wenye ndoa. Baba ametufundisha kuhusu uzinzi. Mimi sikuwa mwaminifu kwenye ndoa. Lakini nilipoingia mahali hapa, baba akawa anafundisha habari ya mizimu. Kwa ukitembea na mwanaume anabeba mizimu usiyoijua. Nikasema kwa nini nabeba mzimu? Nikamwambia Yesu sitaki tena. Na mume kuanzia siku hiyo mzimu niliuacha, sasa namtumikia Yesu.
Ongeza tena kelele.
Yes!
Makofi yenye ujazo.
Amina.
Kelele zipo.
Yes.
Amina kubwa.
Amina.
Yesu atukuze kanisa. Kwa jina naitwa Modesta Lawrence. Katika mfungo wa siku tatu kavu, napenda kumshuhudia mama yangu. Siku ya tatu mama yangu akakata kauli. Nikawa mule ndani na vifaa vya kiroho, nikachukua maji ya mfuniko wa njano nikamdondoshia mdomoni na nikampaka.
Mama yako alikuwa anaumwa au ilikuwaje?
Alikuwa anaumwa kidogo kidogo.
Alikuwa anaumwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo manake sasa ikafika hatua kwa amekata kauli.
Akakata kauli.
Baada sasa ya maombi na kuchukua vifaa vya kiroho, nini kimetokea?
Mama yangu akafufuka ndani ya masaa mawili, anaongea na
Kwa manake ni kwamba alikauka kabisa.
Yaani alikauka kabisa, alikuwa hawezi chochote, amefumba mdomo, macho, kila kitu, yani ishara zote zilikuwa shahidi.
Lakini miongoni mwa mafungo ya siku tatu na kutumia vifaa vya kiroho, mama akafufuka tena.
Mamangu amefufuka na anaendelea vizuri.
Na yuko mzima kabisa.
Yuko mzima kabisa.
Kapona kabisa.
Kapona.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo. Leo. Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Leo. Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.